Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Cha kizalendo, kwani kipigo cha kizalendo?
Tumempiga kipigo cha kizalendo kwa sababu alisema atakuja kwa Yanga atapa kichapo cha kizalendo, lakini tulimwambia nguo zao tunawapa Chamanzi au tupelekee kituo cha polisi chochote. Gwanda zao tumwambia tuwaletee Chamanzi au chochote. Tumepiga pira kubwa mno mzee baba. Ndio pira Gamondi ile pale. Pira Gamondi pasi Diamond. Tumepiga mpira ambao kwa hadhi ya kitaifa. Sasa hii ni salamu. Mwendo wa 5-5. Mwezi wa 11 tarehe 5 atapigwa 5. Yaani hizi ni salamu kwa Madunduka. Mwendo wa 5-5. Yaani tulishapiga 5 mkono ukishatimia. Tarehe 11 mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 11 tutampiga 5. Sisi tumeweka standard. Yaani leo mimi nashangaa leo unamuona Gamondi yuko Tanzania, alafu kocha Chelsea anachekacheka yuko Uingereza tu.
Mwalimu we.
Nakwambia kweli.
Hapana bwana Masiara.
Ni serious, yani kwa mpira ambao pia Gamondi kama watu wanatafuta makocha duniani. Yaani Chelsea yangu mimi naiona inateseka haina kocha. Gamondi yuko Yanga. Leo ukimwona Aziz Ki na Messi tofauti yake ni nini? Ndio maana nikasema huyu hata Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Huyu ndo anayebeba brand ligi kuu Tanzania bara. Yaani ukimwona Aziz Ki maana yake ndo unaona thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa hizi ni salamu, tunaenda hata mashindano ya kimataifa. Hatutacheza mechi nyingine, tutaenda mashindano ya kimataifa, mashindano ya kabingwa. Sasa mpaka leo ni waandishi ni Morocco, si ndio? Wamesha confirm Morocco, si ndio? Yule nampiga nje ndani. Nakwambia hivi, narudia tena mara mwisho. Nisipompiga nje ndani, naachana mpira nchi hii. Kwa kikosi hiki cha Yanga maana yake tunaenda kuwa bingwa kabingwa msimu huu. Leo National Area kuona hii Yanga maana yake hata tamani kuingiza timu. So hizo timu nyingine zingine, huo ndio ukubwa wa Yanga katika msimu huu.
Yaani Al Ahly atishike kwa ushindi dhidi ya JKT Tanzania.
So JKT Tanzania tumewabatiza Waarabu wote. Msimu uliopita timu ambayo imewafunga Waarabu katika mashindano yote ndio Yanga ilikuwa imeongoza. Imewapiga Waarabu watatu. Ilimpiga Monastir, ilimpiga Cabo African, ikampiga na USM Alger. Ndio timu pekee barani Afrika ambayo imeweka historia hiyo. Sasa tunaenda kukutana na wale National, sisi ndio wakubwa wake. National anacheza na nani katika hatua ya mtoano? Sasa anacheza na St George. Ashaye kumfunga? Ashaye kumfunga? 98 anapigwa goli mbili, anatoka 2-2 bila bila kule Ethiopia, anatolewa. 2001 toka kwa penalty. Sasa nakwambia National atamani yani kwa uwezo wake kwa Yanga yule St George 98 tunamtia goli 6 pale shamba la bibi. Sasa hoja yangu ni nini? Kama St George inamsumbua National, National mimi ananisumbua.
Mwalimu, Mwalimu, tukiacha mbali na michuano ya kimataifa, ushindi unatuma ujumbe gani kwa timu nyingine za ligi hii?
Ashaye kunifunga mimi hapa taifa. Kwanza ndo narudia tena. Kwa huu ndo nimesema msimu huu kwa Yanga isipofikisha magoli 150 mpaka 130 kwa kikosi hiki, kwa sababu msimu huu kikosi cha Yanga wanagawanya upande wa mbele. Leo umemwona leo Maxi Mbappe katia goli 2, si ndio? Lakini katoa assist yao kapiga goli. Umemwona Mudathir, umemwona Msonda. Kwa hiyo manake mstari wa mbele wote wanagawanya magoli. Na huu ni mfumo ambao ni hatari. Yaani mfumo wa 4, 2, 3, 1. Mfumo huo duniani ndio umeshindikana kokote. Yaani leo ukimwona Aucho anavokaa, anavopishana na Mudathir. Yaani unamwona kabisa Aucho tuseme analinda defense lakini anapishana hivi. Yaani kama double pivot fulani hivi ya kiujanja ujanja hivi ambao ndio Gamondi anatumia. Sasa kwa vitimu vidogo vidogo kama Madunduka, sijui Azam, sijui JKT. Hao sio kina Kitaosa. Kwa pia goli 10, goli 50 kawaida. Na hii tulianza katika pre-season. Katika pre-season tuwapia goli 10. Nilikwambia wewe na unakumbuka Derrick? Sikukwambia goli 10 nimpiga huo.
Tuseme msimu huu ubingwa ni mapema sana.
Sio bingwa mapema, yani msimu huu. Unajua anasema hivi vita, yani mwanamke kwa mwanamke hawapendani, si ndio hivyo? Si unasemaje hivyo? Yaani mwanamke adui yake mkuu ni mwanamke, si ndio? Yaani nafasi ya pili ndo atauana. Yaani kati ya Azam pamoja na Madunduko ndo atauana. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenza. Adui wa Azam ni si? Adui ya Simba ni nani? Ni Azam. Sisi nafasi ya kwanza tutakaa milele. Kwa sababu timu zingine haziko serious za wasajili. Wasajili takataka, mtu ana mashavu kama masharavu. Yaani mtu amekaa huko miaka mitatu hajacheza. Alafu anakuja ligi ya Bongo nafasi ya 6 ambayo ni pambana na sisi. Hii ndio kubwa ya Yanga. Leo mashabiki wa Simba wenyewe wamesema kwa Yanga hii wamenyosha mkono, wamesema hapana, wao wameshindikana duniani mpaka hela.
Mwalimu anaitwa Max Nzengeli, moja kwa moja anamfikia Feisal Salum Abdallah Feitoto kwenye zile harakati za ufungaji bora. Pengine hii ni inaashiria kitu gani hivi?
Kwanza kwa kipekee kocha amesema wachezaji wawili bado hawajaja katika ufiti wao, yani Max Nzengeli pamoja na Pacome, si ndio? Wamesema bado hawajafika kile kiwango ambacho sasa jenga picha. Yaani kwa standard ile pale Max Nzengeli anatia goli 2, msimu kabingwa alitia goli 2, ligi kuu alitia goli 2, tena Omidea alitia goli 1. Kwa kiwango kile anasema bado.
Sasa jiulize akifika asilimia 50 ya uwezo wake inakuwaje? Ile ndio amekuwa MVP wa Kongo, sio kwa bahati mbaya. Yaani kwa uwezo. Sasa yule Maxi msimu huu, yani mchezaji bora msimu huu, NBC sisi ndio tuamua. Yaani awe Aziz Ki, awe Pacome au Maxi. Wale wengine watatafuta kiatu cha dhahabu kama msimu uliopita.
Mwamba si unamuona anatoa assist lakini Mwamba anatoa.
Nani? Mwamba gani?
Ah, mwalimu.
Katika nchi hii. Narudia tena. Watu, kuna mwandishi mmoja alisema nani Chama ajifunze kwa Pacome. Jiulize, Ivory Coast ndo sehemu ambapo ndo kiwanda cha wachezaji duniani Ulaya. Yaani leo jiulize, leo Yaya Toure, Didier Drogba hajaitwa profesa, kaitwa Pacome profesa. Jiulize, yaani Ivory Coast wamekaa wamesema katika Ivory Coast hakuna kiungo bora, mchezaji bora kuliko Pacome, wamemwita profesa. Jiulize, yuko Yanga. Sasa huyo profesa anakutana na Aziz Ki Messi Mweusi, alafu anakutana na Maxi. Mjenge huo utatu. Ndio wasema utatu takatifu. Na sisi nakwambia ni kama Waislamu, nguzo tano. Yaani lazima tutie tano.
Za Kiislamu.
Ndio maana mkawa mnaimba kwamba zimetosha mara baada ya goli 5 kufika.
Tukisema zimetosha mkono umetimia.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.